Naitwa Ipyana, ni mratibu wa Mwaiteleke Foundation Super Cup mwaka 2024. Kwa hatua tuliofikia kwa sasa, tunaweza tukasema ni hatua ya 16 bora katika timu ambazo ni bora zilizopita katika vituo vyetu vyote ambavyo vilivyokuwepo, vituo karibu 10 katika wilaya yetu ya Rungwe. Sasa ndo ile hatima tunayoelekea kwamba tunatafuta nani ataenda kwenye robo fainali. Na Jumamosi ya tarehe 27 tulikuwa na siku ya kugawa jezi kwa kila timu zilizopita, na tunashukuru Mungu tumegawa jezi katika timu zote zilizopita na hakuna ambaye hajapata jezi, na wote walishukuru na wakafurahia mashindano kwa sababu kila walichokuwa wanakipigania kwenye makundi ili waende hatua nyingine wamefanikiwa kukipata. Na rasmi tarehe 31 tukawa tumeanza hatua ya 16 ambayo ilikuwa ni Jumatano. Katika mechi ya Jumatano matokeo yalikuwa ni bila bila na tukaenda penalty. Kwa mshindi aliyepita alipita ni Lang'ata kutoka Ikuti kwa penalty. Lakini pia mechi nyingine iliyofuata ilikuwa ni tarehe 1 tukachezea uwanja wa Kiwila, na yenyewe pia ilikuwa ni mechi nzuri sana yenye mambo mazuri pia, na yenyewe uwanjani walitoka bila bila. Mshindi alipatikana kwenye penalty ambaye ni anatokea Ushirika, anaitwa Mpuguso. Na hatimaye leo tarehe 2 tumekuwa na mechi nzuri pia uwanja wa Katumba ambao walikuwa wanacheza Malika na Pawa Mzalendo. Kama kawaida tumesema tuko kwenye hatua ya 16 bora. Mpaka sasa hivi hakuna timu iliyofanikiwa kushinda ndani ya dakika 90. Kila timu inayokuja hapa ina ushindi wake ni kwenye penalty, kwamba kila timu ni bora na kila timu ni nzuri. Kwa hiyo yawezekana kwa chochote, kama angeshindwa kushinda Malika leo, yawezekana Pawa Mzalendo angeshinda. Kwa tunafurahi kuona viwango na timu zetu zikiwa zimejiwekeza na zimeweka nia na kufanya vizuri, na ndio hicho kitu ambacho tunatamani kuona kwenye wilaya yetu, kwamba kumbe kuna timu nzuri na tunaweza tukafanya kitu kizuri. Huu ni mwanzo tu na tunaenda na tutazidi kwenda. Na safari yetu ni kwamba tunatoka kwenye robo finali, kwenye hatua ya 16 tunaenda kwenye robo finali na tunaenda kwenye nusu finali. Kwa pamoja tunamwakilisha Mheshimiwa Aliko Mwaiteleke kama kiongozi na mtu ambaye anathamini michezo na kuipenda michezo yetu hii. Kwa jambo la mwisho natamani kulisema na kulizungumza ni kwamba michuano yetu yote hii tunaenda kwa simsi ile ile. Pindi daftari la kujiandikisha itakapofika, wewe kijana uwe wa kwanza kujiandikisha na wewe mzee uwe wa kwanza kujiandikisha, ili tuweze kupata kiongozi bora atakayeweza kutuongoza katika vijiji vyetu na wilaya zetu hata kata zetu. Na pia ni hatua ya kutafuta 2025 ambayo itakuwa ni uchaguzi wa wabunge na rais mpya. Jiandikishe sasa, uwe wa kwanza kujiandikisha, usipange kukosa, uwe wa kwanza pia kufanya chaguo zuri. Asante.